Kunguru, unagundua hapakuwepo mtu. Lakini alipopatikana mtu, mwanamke wa Sarepta, Elia alienda kwa mwanamke wa Sarepta. Halo, wangapi mnaijua hiyo habari na mmesha kuisoma kwenye Biblia? Wasomaji wa Biblia kizazi chetu wanaendelea kupukutika. Amna, niko serious kwenye hilo mpaka nione mikono. Wangapi mmesoma habari za mwanamke wa Sarepta kwenye Biblia? Katibu wangu wa vijana usinyoshe, najua ushasoma mara nyingi. Wangapi tumesoma habari za mwanamke wa Sarepta kwenye Biblia? Una mpango wa kusoma lini? Tusimame ambao hatujawahi kusoma. Tuko kwenye semina bwana, tunajifunza. Unaogopa kusimama tu? Anza wewe kuwaonyesha kwamba unaweza ukasimama, hujawahi kusoma, simama tu. Sasa unaogopa nini? Si hujasoma, simama tu. Na Biblia unayo. Hii sio yako. Ya kwako. Habari za mwanamke wa Sarepta wangapi tushazisoma kwenye Biblia? Tuseme amen. Umesema tena amen. Au na hizo ameni nyingi wamesahau kama hawajawahi kusoma. Mungu anapotumia vilivyo vidhaifu vinavyoonekana havifai, tunapata changamoto sana katika mwili wa Kristo. Tunapata changamoto sana kanisani. Watabishaji wa hawa watu wanaoinuliwa na Mungu wanakuwa ni Wakristo. Kitu ambacho mpaka unawaza haikutakiwa kuwa hivyo. Umeelewa? Nakumbuka hata mimi nilipotoka ba nikaja kanisani. Ulishai kwenda kukaa kwenye kiti, mpendwa anayefuatia akahama, akahisi simu yake itaibiwa? Yaani umeokoka ndio umeamua sasa kuja nyumbani mwa Bwana. Alafu unakaa, yani unajua hata wapendwa wanavokaa kwenye viti huwa wanakaa kulingana na watu wanaowaona. Msijifanyishe sio nyie. Even the sitting. Yaani anaangalia, anakuja, huyu ni mama mengi. Huyu yeah, sawa. Dada Joyce nitakaa naye. Huwa mnajua, huwa sio mnafanya hivyo? Mbona hamsemi amen? We, kwani leo umekaaje? Unajua kwa nini hata wazee wa kanisa wanasimamaga hapa wanasema walio nyuma jazeni viti vya mbele? Unajua sababu? Ibada ya Jumatano watu wote waliokuja kukaa staili yao, huyo simjui, huyo hamna. Kwa hiyo ni ngoja nikae tu nyuma. Kwa sababu leo ibada ya Ijumaa, leo Ijumaa hata mkao waliokaa wamelazimishwa kukaa na watu ambao huwa hawakai nao, nisiseme watu ambao hawawataki kwa sababu tuko kanisani. Ila mbele za Mungu, muangalie jirani uliyekaa naye leo. Mwambie Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hii ya kutabisha au kudharau inakuwa inaoshangaa, hamuitaki, hamuijui, ila inawala, imo ndani ya kanisa, yani inazunguka kwenye kwaya imo, unaenda kwenye idara ya mama imo, yani dharau zinatembea, alafu hakuna mtu anayesema tunadharauliana, ila wanadharauliana, ila hamna dharau, ila wanadharauliana. Ameokoka leo, amemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ana historia ya 1 2 3. Hatumtambui tena kwa historia yake ya nini? Ya zamani. Tunamleta nyumbani mwa Bwana, tunamkumbatia, tunamuonyesha ukarimu. Tunafanya hivyo kwa sababu sisi ni Wakristo. Tunamuonyesha tuna namna nyingine ya tunavyowatazama watu. Habari yako ya zamani imeisha. Njoo nyumbani mwa Bwana. Tutakufundisha, tutakurekebisha hapa. Lakini akitoka hivyo kwa kutafasiriwa na dunia kama mlevi, kutafasiriwa na katika mwili kama mzinzi, kutafasiriwa katika mwili kama mwizi, akaja hapa akakaa kwenye viti, alafu kanisa lazima tukamuona ni mwizi.
Mmeshaelewa, tuliongea Ijumaa. Nini kitatokea? Ataiba simu kanisani. Ataiba. Lakini aliongozwa sala ya toba? Yes. Aliamini? Mwe mnasema tu yes. Aliamini? Aliokoka? Ila kaja kaiba kanisani. Kwa sababu gani? Waliompokea waliendelea kupalilia na kumwagilia roho ya wizi, ila sio ile kiumbe kipya iliyozaliwa ndani yake. Sijui mnaelewa. Bwana asifiwe. So namna bora ilikuwa kutokumtafasiri kwa namna ile. Ndio maana nilisema Jumatano, hata wewe ukianza kusema, niliwaambia wachungaji Jumapili, nimeendelea kuambia wachungaji Jumaa ngapi iliyofuatia Jumatatu. Ukikaa tu wewe ni mchungaji mtumishi wa Mungu, unaanza mimi wananidharau. Mimi wananidharau. Hey, nikanambia ukienda kwa Majigi anasema nadharaulika. Isaya wananidharau. Mama mchungaji, mama askofu, wananidharau. Mchungaji Elisha, mimi wananidharau, ni mfupi mdogo. Hey, Baraka, mimi nadharau. Nani anayeheshimika? Lazima awepo watu waseme mimi ninaheshimika. Kwa sababu ukishasema wananidharau, unawaumbia ndani kukudharau. Oya, watakupa dharau hutaamini. Hawa ni watu na wanatabiriwa, vikisemwa kwenye maisha yao vinakuwa. Na imani huja kwa kusikia. Wakisikia wanaamini, wanakupa unachostahili. Ndio maana shout, piga kelele, sema mimi ninaheshimika. Inaumbika kwenye maisha ya wanaokuzunguka. Umeelewa? Hiyo ndio inasababisha hata nikisikia maneno negative kuhusu Godwin Ndichaye, yeah, sina hata muda. Hata muda. Ukinipanda sana na kuita, nakwambia wewe, nasikia unanisema hivi na hivi na hivi ndugu yangu. Sio kikao kingine Nyegezi, kikao fulani anasema, fulani anasema, fulani anasema, fulani anasema. Ulikuwa umesema wewe peke yako, sasa umeongeza wengine 30 mnaomsema yeye peke yake aliyesema mara moja. Unaelewa ninachosema? Wewe umesemwa na mtu ambaye ungedili naye yeye. Unaongeza wengine 30 mnamgeukia kumsema yeye aliyesema mara moja. Dharau sio maisha yetu. Na wala hazina issue kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. So tunamkumbatia. Bado niko na muamini. Tunamkumbatia muamini mchanga. Tunamlea. Hadi ule utu wa kale unaisha. Paka watu wanaanza kusema sio yule bwana, mnajua amebadilika kweli. Hayo maneno ya mnajua amebadilika kweli hayakutakiwa kusema kanisani. Lakini leo hadi kanisani na wenyewe wanashangaa. Yaani aliyekuja kanisani afa akabadilikia kanisani, na walioko kanisani na wenyewe wanauliza, hivi mnajua amebadilika kweli? Yaani wote tumekutana kushangaa. Wa duniani wanashangaa ameokoka, na waliookoka wanashangaa kweli kaokoka. Kwa sababu wamo ndani ya nyumba ya Mungu, hata hicho kilichoko nyumbani mwa Mungu pengine hawakiamini kama kina uwezo wa kubadilisha. Usiombe watu wakahama kiti wewe umeenda kukaa. Imenipata hiyo miaka ya nyuma. Sio kanisa la mbali, hapa hapa Mkolani. Kanisa la kule lile halijavunjika lile. Ah, limevunjwa lile. Sawa, muonekano wangu ulikuwa haufai kabisa. Nilikuwa sifai. Pengine hata usiwalaumu kwa sababu kwa kweli nilikuwa na kiatu kimoja kikubwa sana. Hata kutembea inabidi kitengeneze movement. Yaani ukiinua ni kizito inabidi ufanye hivi. Huyu hapo anacheka anajua. Yoeli alikuwa rafiki yangu. Sasa ni ndonga natembea hivi. Sasa we mwenyewe unasema hata wakinikimbia sawa. Lakini je, walitakiwa kunikimbia? Walitakiwa kunikumbatia. Walitakiwa kulea. Bwana asifiwe. Kwa namna hiyo tunajitofautisha sisi na watu wa dunia. Watu wa dunia watatafasiri kwa namna zao za duniani. Sisi tutatafasiri kwa namna zetu za kimungu. Na katika roho ni mtembeo wetu. Na katika roho ndio kuangalia watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilisema Jumatano, huyu mtu ambaye unaweza ukawa unamwombea ubaya. Mnajua kuna watu wanaomba ubaya.
Halo? Mnajua kuna watu wanaomba ubaya na wanasema mwishoni mwa maombi katika jina la Yesu. Mmeganda, ngoja nibadilishe pa kusimama. Mnajua kuna watu kanisani wanaenda kanisani kuomba ubaya, na wakimaliza kuomba ubaya wanamalizia katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Hey, kazi ya shetani kuua, kuchinja na nini? Na kuharibu. Si ndio? Si ndio? Na mnamkuta mtu anampiga jirani kwenye maombi, anamkatakata, anamkanyaga, anamshindilia, anamrukia rukia. Ahame, ashindwe na kulegea. Ukitoka kwenye hao maombi unapita na kwa mchawi. Mnakuta kama wote mnaomba sawa hivi. Wote mnafanya kazi ya kuua, kuchinja na kuharibu. Mnatumika. Alafu wote mnamaliza katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Amen. Na yeye naye anamalizia kwa pacha pachipuu. Anaroga. Ila wote mnataka mtengeneze matokeo ya kuua. Lakini Yohana 10 mstari wa 10 inasema Yesu alikuja wawe na uzima kisha wawe nao tele. Utofauti wa utoaji wetu sisi, tunapeleka uzima kwenye mauti. Kwa yule asiyefaa jirani, kwa yule ambaye ni mkorofi jirani, tunapeleka uzima. Tunapeleka nini? Uzima. Na hii naisema hapa, ngoja niiseme vizuri katika upana wake. Hata kama sitafuata notes, hata kama tutaishia leo alafu Jumatano, kesho Jumamosi tutaongea vitu vingine, lakini ngoja niseme katika ukubwa wake. Nisikilize vizuri. Kwenye hilo eneo la kuomba. Hilo eneo la kuomba. Wapo wengine wanaofanania hapo hapo ni watoa ushuhuda. Na siku hizi imekuwa kama kuna trend. Wangapi mmesikia siku 2025 26 mpaka kufika leo kuna trend imetembea, nimependelewa na Mungu. Wangapi mmesikia kupendelewa sana hivi karibuni? Hehe, mpo nyie au mimi nimetoka sayari nyingine? Mungu amenipendelea. Wangapi mmesikia hivyo? Mmesikia nyimbo umenipendelea? Hadi umeitikia eh? Tuanze sasa.